Ni ishara kwamba mnataka sana ili jambo la kijana Omar liendelee. Ndio tafsiri yake. Sasa bila kupoteza muda, wakati shekhe akimfunga funga kilemba chake vizuri, kilemba chake kikifungwa vizuri, tuwape nafasi watu, tukae vizuri jamani, nafasi watu ni wengi sana. Nimkaribishe shekhe aweze kujongea jongea huku mbele, na lakini watu wote kama alivyosema shekhe, tuseme masha Allah tabarakallah. Tuseme basi jamani, masha Allah tabarakallah. Mtume anasema jicho ni la haki, jicho linaua. Nyie kwenu mnaita zongo, kwenu mnaita zongo, sio? Wachaga si hatuna, Wachaga hela tu. Jicho linaua, Wachaga jicho la nini bwana? Chaga bunduki hela basi. Omar karibu. Sasa ndugu zangu, nimkaribishe Sheikh Nuruddin Kishki ili naye akiwa na ndugu yetu mgeni rasmi Omar akae tu, akisimama anaanguka. Huyu ndio Sheikh Omar kutoka Kenya, Mombasa. Mandazi kule wana lugha yao wanayoita maamri. Maamri. Tulia. Na mchuzi wanaita mtuzi. Lakini pamoja na kuita mtuzi, huyu bwana akafanya da'wa kubwa sana. Mchuzi wanaita mtuzi, lakini kafanya da'wa kubwa sana. Huyu ndio Sheikh Omar kutoka Mombasa, Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nataka ni watanabahishe na mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mtoto huwa hapangiwi kusema. Ukimwambia sema hivi hivi ndio umemvuruga, ndo asemi tena. Kwa hivyo ni mtu ambaye hafundishwi aseme nini, ni mtu ambaye haelekezwi aseme nini, ni mtu ambaye anayoyasema moja kwa moja ni ya kwake yeye mwenyewe baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili mlifahamu. La pili, tuzingatie umri wake. Ana umri wa miaka mingapi? Miaka 6. Kwa hivyo kuna vitu vingine pengine vinaweza vikawa vya kitoto zaidi, usivizingatie. Sawa jamani, eh? Maana sio kasema mtoto mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingine visije vikawakera. Kwenye gari alikuwa akiniambia yeye anampenda sana Uhuru Kenyatta, na akanilazimisha na mimi nimpende, na mimi nimempa mkono, nipe mkono. Silikupa kwenye gari pale, nimekwambia kuanzia leo na mimi shabiki nambari 2 wa Uhuru Kenyatta kwa ajili yako wewe, si ndio hivyo nimekwambia? Kwa hiyo mimi Sheikh Kishki sasa hivi pia ni mshabiki wa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya Omar. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna vitu vingine ataongea vinaweza vikawa vya kisiasa, tena siasa yenyewe za kule kwao sio za kwetu. Wewe usikasirike, wewe sikiliza tu, sawa eh? Omar, hao Waislamu wanakuangalia wote, wanakuja kuangalia mtu mmoja, wewe peke yako. Nataka uwasalimie, toa mukaddima, kisha utueleze wewe na Uhuru mlikutana vipi na kwa nini ulimwambia Uhuru asilimu. Hizi zote hii. Mamaiki mengi mwanangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna siku moja mimi nikaona na rais. Rais, kwa nini namwambia silimu? Kwa sababu limona kuna kanzo na kofia na amama. Kamwambia wewe utapendeza ukisilimu. Watu walifurahi.
Waeleze Waislamu Uhuru wewe amekufahamu vipi?
Uhuru
Amekufahamu vipi?
ile clip imfanya maarufu, kufanya maarufu.
Kuna clip umetoa ikakufanya wewe kuwa maarufu. Kwenye clip ulikuwa unasema nini? Inabidi tumuongoze jamani, eh? Kwenye clip ulikuwa unafanya, ulikuwa unaomba nyimbo Uhuru, unamsupport, unataka yeye ashinde kwenye uchaguzi.
Naimba nyimbo ya Uhuru.
Okay, akaona clip.
Sasa kuna kijana aitwa Asad yuauza viazi pale.
Ndio.
Sasa alipokuja akakuja dukani.
Ndio.
Alipokuja dukani akarekodi. Basi hiyo ilifanya maarufu mpaka ikafika kwa makamu wa rais. Kaitwa ninio wapi White Waters. Nikiitwa White Waters na mwana makamu wa rais anibeba. Kuna makamu wa rais William Samoei Ruto akamwambia Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nimemwona Omar.
Anaitwa nani?
Sasa Uhuru alivyoniona mimi akanibeba vile, akaniambia twende kwa tembea kwa ofisi yangu. Ati mama ingie kwenye ofisi, baba abakie, ati baba ingie, mama asingie. Kamwambia we niheshimu, mamangu anibeba miezi 9 tumboni. Takbir! Allahu Akbar.
Ukaambia mamako kakubeba?
Miezi 9 tumboni. Kamwambia wewe wajifanya hivi. Kamwambia mwache Uhuru atoke nje. Uhuru akasema lazima ingie na wazazi. Mimi nikaingia ndani na wazazi.
Ikulu kukoje? Kuna tisha Ikulu?
Akutishi hata kuvuka barabara, sikumwona rais kiburebure tu kuingia kwa vita vita. Ukaambiwa zima simu, vua ninja, usimwone hivi hivi tu rais.
Sasa wewe rais alikwambia unataka nini? Mbona hujaomba chokolata, hujaomba peremende, hujaomba pipi?
Mimi sitaki kitu permende nini, sitavunjika meno, watu wataanza kunicheka. Sasa nikamwambia hivi, mimi sitaki kitu, nitaka wewe uwe babangu.
Takbir. Allah. Naomba hapo usimame mwanangu. Rais anamuuliza unataka nini? Mtoto anaambia nataka wewe uwe babangu, nisomeshe. Ukamwambia nataka uwe babangu, alafu
Akajitolea yeye, akasema mimi nitakusomesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kesho kutwa yuapishwa. Kuapishwa, nikamwambia nakuomba tena Mheshimiwa wetu Rais Uhuru Muigai Kenyatta, nakuomba umpe mamangu kazi na babangu. Takbir! Takbir! Twafurahi kumwona shekhe wetu Nuruddin Kishki, yeye pia yuanisifu. Tunkutana tu, meiona video yangu nakaa naye kwenye ofisini iwaeleza Shekha Kishki haoni ndani, Shekha Yusuf Abdi haoni ndani, Shekha Abu Hamza haoni ndani. Sasa hiyo video kaonana, akasema mimi nitamwalika msikiti wangu wa vetenari.
Sawa, kwanza rais ulipomwambia asilimu, yeye alisema kwa nini wewe umwambia asilimu? Anasema kwa sababu alimuona siku moja akivaa nini? Kanzu, kofia na amama, maana na kiremba kakiweka hapa. Sawa. Kwa hiyo wewe siku moja ulipomwona rais kavaa kanzu, kofia, amama kaweka hapa, ukaona ndio ukasikia imani. Hebu tueleze.
Nikasikia imani lakini nafurahi yeye akislimu. Natamani yeye aslimu, natamani yani.
Na ulipomwambia asilimu kasemaje?
Akacheka, akasema tutakuja kuongea hiyo maneno.
Kwa nini wewe unampenda Uhuru? Kwa nini unampenda Uhuru?
Manake ana imani, ni Mkristo lakini ana imani, apenda watu. Mtu akiingia state amzuii wala hana ubaya. Mtu amruhusu atafanya kila kitu. Ataingia ofisini avuruge ofisi yake, lakini hafanyi kitu. Yeye wamwacha.
Nasikia alikuacha kwa kwenye ofisi yake pale.
Kwenye kiti chake cha rais.
Yeye Raila pigania kiti, mi mtoto mdogo ninakaa kwenye kiti. Yeye mwenyewe.
Sema mashaallah. Sema mashaallah. Tabarakallah. Anasema nini? Hiyo ya kwanza mistari. Deshi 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 anapigania kiti, mimi mtoto mdogo nimekaa kwenye kiti cha Ikulu na rais kamwambia inshallah ukishakuwa mkubwa nawe utakuja kuwa rais. Sio alikwambia hivyo? Watamani kuwa rais wewe?
Sasa mimi nikiingia skuli mtulivu, nafanya homework yangu, lakini nikimaliza namwambia tokeni wanafunzi. Ilikuwa zamani nilikuwa mimi mdogo.
Kwanza wewe tuambie, wewe ukikuwa mkubwa unaweza? Zamani ulikuwa mdogo eh? Jamani, zamani alikuwa mdogo, sawa?
Alipokuwa mdogo
Wewe unatamani kuwa rais ukishakuwa mkubwa? Sasa ukiwa wewe rais, mimi Sheikh Kishki utanipa nini?
kama helikopta nitakupandisha. Wewe ni naibu wangu bwana.
Mimi bwana, mimi ndo makamo jamani.
Wewe ndo rafiki yangu mkubwa.
Hilo msijibwe mlijui. Makamo ndo mimi hapa.
Sasa
Jamani, kwanza mnagundua kwa ni mtoto eh? Sawa. Mimi najiuliza miaka 6 na mtoto mdogo bado. Eh? Hata meno ndo kaangusha juzi, naona mapengo kabisa. Hii akili ya kumwambia mtu asilimu wewe unatoa wapi? Alafu unang'ang'ania, unamwandaa. Jamani, sio kutoka kwa Mungu hili jambo. Kuna watu wanahisi oh, wazazi wake wanamwandaa, hamna, huu huwezi kumpanga. Hapa mimi mwenyewe najaribu kumkumbusha baadhi ya vitu, mwenyewe ananipiga buti hapa na unaibu kanipa hapa. Okay, wahadisie Waislamu kwa nini umeitwa Captain Omar kule Mombasa? Kwa nini umeitwa Captain Omar?
Kwa sababu mimi ni maarufu. Sasa nikiingia pale naenda mstari wa mbele, namwambia imamu nipe mic kidogo nazungumza. Ijumaa sasa nilipewa mic. Hapo ni mdogo. Basi kupewa mic kazungumza, nilivyozungumza nikatoka kwenye mic. Kutoka kwenye mic kaeleza mambo za Ismail
Ukaibiwa viatu wewe msikitini, hebu tuhadisie ulivyoibiwa viatu.
ilikuwa siku moja naingia maghrib hapo, sijui isha au maghrib. Sasa nilivyoweka viatu, naweka viatu hapo. Nilivyoweka viatu nje, nikiweka viatu nje, naenda kuswali narudi. Nikirudi nikiangalia hivi viatu hakuna. Natafuta, tasema natafuta panya. Sasa nilivyotafuta nasema lazima nipate hiyo viatu vangu. Kaambiwa nitatengezwa kufuli. Siku ya pili naona basi vile nilivyo
Yaani huyu alipoibiwa viatu msikitini alicomplain sana msikitini pale. Kwa hiyo imamu akamwahidi katika zile sanduku za kuhifadhia viatu kuna sanduku lake special atatengenezewa. Siku ya pili kweli ikatengenezwa na ufunguo wake na ikaandikwa nini pale kwenye sanduku?
Captain Omar.
Captain Omar.
Angalia. Basi nilivyoibiwa nikaenda nikatengeza sanduku. Siku ya pili nikitengeza sanduku nakaa nayo, siku ya pili nikitengeza sanduku, sijui nani ashaiba ufunguo. Akaiba ufunguo. Basi niliswali nikarudi, nasimama pale dakika moja tu nishamaliza kuswali, hata ndo naleta ufunguo, naomba hii yako. Ukipoteza kila siku mimi ndo mauti wako, nakupa ufunguo.
Wewe ndio Captain Omar bwana. Unawaambia nini Waislamu hawa? Wewe ulimwambia Rais Uhuru Kenyatta silimu, umefanya kazi kubwa ya dawa. Waislamu hawa unawaambia nini na wao wafanye dawa au?
Afanye dawa kubwa sana, watoto wako wanishinde mimi. Mimi namwambia Uhuru Slim, wao wanishinde mimi, waende kuiji Maka.
Anasema watoto wenu Na nyinyi mwalee hivyo hivyo ili wamshinde hata yeye. Yeye kazi aliyofanya kumweka Uhuru silimu,
Angalia nyinyi mwa wazazi wa mema, msiwache mtoto wenu tukimbie tukimbie, mwakimbia tuktu, waacha barabarani mpaka saa 6 za usiku, watu walala alfajiri, watu wapiga mafujo tu watoto. Mbona hivyo?
watoto wapeleke madrasa.
Wapeleke madrasa, wahifadhi Qur'ani 15, sijui kama 16, wahifadhi amma, wahifadhi kila kitu. Ndio kaambiwa Allahumma ikfina sua wa bima shita wa kaifa shita innaka ala ma tashau qadir.
Allahu Akbar. Umar, tuombe dua.
Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna birahmatika sharra ma qadait fa inna qad yuqada alayk innahu la yadillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma qadait. Fatiha.
Jazakumullahu khairan.